Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Yapo mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ulioikutanisha timu ya Yanga dhidi ya timu ya USM Alger. Yapo mambo mbalimbali yakiwemo mashtaka na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tayari taarifa zake za mwanzo tushakujuza. Sasa taarifa kubwa ambayo imeweza kuzungumzwa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuhappen katika mchezo wa kwanza, ikiwemo Yanga kuingia katika hujuma na tuhuma nzito zinazowakabili kwa kile ambacho walikifanya katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya wapinzani wao USM Alger. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Yanga Sports Club walimwaga kemikali katika chumba cha kubadilishia nguo ambazo zilikuwa hazionekani, lakini kupitia maafisa ambao walitokea upande wa USM Alger waliweza kuthibitisha hilo, kisha wakaweka mpango wa kuugomea mchezo. Baada ya kuweka mpango wa kuugomea mchezo, ndipo maafisa wa CAF wakaamua kuliingilia kati swala hilo, kisha kwenda kufanya ukaguzi ambao wakaruhusu benchi zima la ufundi la upande wa USM Alger na upande wa wachezaji waweze kutumia ofisi ya meneja wa uwanja kubadilishia jezi na mambo mengine kama hayo ambayo yaliweza kupelekea mpaka mchezo unachezeka katika uwanja wa Mkapa. Ni stori kubwa ambayo imeibuka na imekuwa ni gumzo, kitu ambacho kimepelekea watu wengi kusema huenda hii ni drama kubwa ambayo inatengenezwa na upande wa USM Alger ili kuwatoa Yanga mchezoni kuelekea katika mchezo wa pili. Lakini usisahau kwamba tuhuma tatu, hii itakuwa ni tuhuma ya tatu Yanga wa kutuhumiwa nayo, na wakati tukitazama tuhuma ya kwanza ambayo Yanga walituhumiwa nayo na ya pili tayari washapewa adhabu kubwa, na hii inaweza ikapelekea moja kwa moja kutengeneza mazingira ya Yanga kupewa adhabu kubwa zaidi. Usisahau walipigwa faini ya milioni 80. Ni mazingira ambayo ni magumu sana kupigwa milioni 80, ni faini kubwa. So ukilinganisha na hii ambayo imetokea, basi usishangae kuona Yanga wanapigwa faini kubwa zaidi ya ile ya kwanza au kutokea madhara yoyote kuelekea katika mchezo unaochezwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 ambao ndio fainali ya mwisho ambayo itaamua nani anakuwa bingwa. Usisahau katika mchezo wa nusu fainali kati ya Yanga na Marumo Gallants kuna yaliyotokea, lakini pia Yanga na Rivers. Sana sana kwa Yanga na Rivers katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkapa, Yanga walituhumiwa kuiba baadhi ya fedha katika gari la timu ya Rivers United, kupuliziwa madawa katika gari hilo na mambo mengine mengi, na Yanga mwisho wa siku walipigwa faini ya milioni 80. Lakini pia Club Africain nao waliwahi kuituhumu Yanga, Yanga wakapata adhabu na mambo mengine kama hayo. Sasa taarifa ambayo tumekuja kuzipata zilizoandikwa na mchambuzi na mtangazaji Jemedari Said, lakini pia na simulizi na sauti ambao ameelezea vyema kabisa kutokana na barua ambayo iliandikwa na USM Alger ambao waliandika upande wa CAF na ile ambao waliposti katika mitandao. Hii imekuwa ni gumzo zaidi. Nikisoma andiko la simulizi sauti anasema hivi: USM Alger wameshtumu Yanga kwa kuwawekea gesi isiyofahamika, kwamba wameweka gesi na vimiminika visivyofahamika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hali iliyowafanya watishie kususia mchezo wa siku ya Jumapili. Lakini viongozi wa CAF walivyoingilia jambo hilo likawa limemalizika. Tukisoma baadhi ya comment za wadau wakilizungumzia hilo hapa, tunaanza na comment ya kwanza, anaitwa Eddie Dula, anasema hivi: Waarabu waongo sana, hata kama Yanga siipendi lakini acheni uongo. Jitu la Mtumba anasema hivi, kumbe ndo maana Waarabu walikuwa kama wamechoka hivi. Huyu anaitwa Faiala TZ anasema hivi, Yanga anapitia mambo mengi sana kwenye hii fainali, Mungu awatie nguvu kwa kweli. Anaitwa Mushamba Mujini TZ anasema hivi, nao Yanga wakienda kwao wawatie upupu kwenye vyumba vyao, warudi Bongo na medali tu. Anaitwa Omari anasema hivi, ngoja Yanga wakishinda huko kwao watafute sababu nyingine. Anaitwa William James anasema hivi, wametuelewa vibaya tu jamani, sisi tulipuliza dawa ya kuua mbu. Haya. Mwingine anaitwa Ton Michael anasema hivi kwamba hivi watatukuta kwetu. Anaitwa Eddie Dula anasema hivi, Waarabu waongo sana. Yes, naona hizi ni comment ambazo zimejirudia. Tukisoma comment za mwisho mwisho, anaitwa Mkwabi Hassan anasema hivi, mimi nilishangaa Waarabu sio wa kushinda goli mbili, imekuwaje kuwaje? Kumbe maandazi yanataka kuwaua watoto wa watu mfyu.
Anaitwa Mchiledi TZ anasema hivi, ndio maana walikuwa wanaanguka hovyo da. Anaitwa Erida Perfect anasema hivi, Family of Beaches USM Alger. Anaitwa Komba Madrid anasema why wow. Anaitwa Njudi Boy anasema hivi, litim kwamba litim lenyewe nadhani sijajua anamaanisha nini, amekosea katika kuandika. Muhammad Marisa anasema hivi, hakukuwa na chochote, sema tu pressure zao. Hizo ni baadhi ya comment watu wanaozungumzia jambo hilo. Lakini pia tukitazama katika andiko la Jemedari Saidi akikazia pale kuhusiana na tuhuma hizi ambazo Yanga wanatumiwa nazo, anasema hivi, my take, kumekucha, Yanga wamelalamikiwa tena na CAF kwa mambo yale yale kama ambayo Rivers United walilalamikia Yanga na kutozwa faini ya dola za Kimarekani 35,000 ambazo ni sana milioni 80 plus. Kipindi cha mwezi mmoja tu toka watozwe faini wamelalamikiwa tena mbaya. Wanaolalamika sasa ni timu ambayo umri hapa Yanga hapa kwa Mkapa, na ukweli ni kwamba walishalalamikiwa, uwezekano wa adhabu ni mkubwa pia. Yeye anasema uwezekano wa Yanga kupewa adhabu kubwa katika mchezo ujao unaweza kuwa ni uwezekano mkubwa kupewa adhabu kubwa sana kulinganisha na kwa sasa jinsi wanavyoshtakiwa, na hii ikiwa ni mara mbili au tatu mfululizo. Anaendelea tena kusema hivi, hii maana yake hata kama Simba wanafanya basi wao wako smart kuliko Gongowazi. Kwamba Simba wanaweza kuwa wanafanya vitendo vya ovyo kwa timu nyingine, lakini Simba wako smart sana hadi timu nyingine ni vigumu kuwashtaki, na ndio maana Simba huoni wakipigwa fine mara kwa mara. Tukiachana na ile ya kuwasha moto kule Afrika Kusini iliyopelekea wanapewa adhabu ya milioni 20, lakini hii ya Yanga imekuwa too much, lakini pia imekuwa kubwa. Fikiria mwezi mmoja tu wamepigwa faini ya milioni 80, hii unahisi itakuwaje? Wanaweza wakafungiwa au uwanja Mkapa ukafungiwa, au kunaweza kutokea mabadiliko kuelekea mchezo ujao. Anamaanisha hivi, hii maana yake kwamba mwisho wa siku timu zetu zijiepushe na haya mambo ya uwanja utaweza kufungiwa siku moja, tutakosa burudani. Kwamba hizi Yanga zijihadharishe na haya mambo haya, inaweza kapelekea uwanja wa Mkapa unafungiwa. Bin Kazumari, the voice of voices. Yeah, Bin Kazumari anasema kwamba Yanga na Simba zijihadhari na haya mambo, isije katokea siku moja tunakuja kukosa burudani kwa uwanja kufungiwa. Tukitazama andiko lenyewe katika account official ya Instagram ya USM Alger wakizungumzia kilichotokea, nitaomba nikusomee kwa ufupi maelezo ya tafsiri ya kile ninachokusomea, nishakwambia, lakini sasa naomba nikusomee katika lugha halisi ambao waliitumia katika akaunti yao ya Instagram. USM Alger official instructive statement about the locker room incident. The DC Federation administration has strongly touted the word harassment and the places our team went through at the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam ahead of Young African in the Confederation Cup final. The habit in the administration of the federation took full precautions during the club transfer or to African Stadium, where they used the team chief and bring with them mineral water, along with inspecting the dressing room and the bus before being exploited by the players, which enable the team to file the plan that was the goal of staking the club stability before meeting my fate. When an anonymous gas was used in the dressing room. Hapa akizungumzia kwamba kuna gesi zisizofahamika waliweza Yanga kuzipuliza katika vyumba vya kubadilishia jezi, na hapa maafisa wa timu ya USM Alger ndio waligundua hilo, wakawa wameliwasilisha kwa CAF, huku nao wakitaka kugomea mchezo, na CAF ndio wakaruhusu watumie ofisi za meneja wa uwanja kubadilishia na vitu vingine kama hivyo. Wanaendelea kwa kusema hivi, our team is avoiding an improbable obstacle after the management received information that the team could be exposed to harassment. They therefore sent a dispatcher to stop thing before the delegation arrives. Fortunately for our team, a member of the Etihad delegation examined the matter before the player arrived on the pitch and lodged a complaint to the African Union representative who turned a report on the accident. In the incident. In order to keep the players safe and ensure the match goes well, we threatened to withdraw, which made the African Union representative intervene and offer guarantees that such action will not be repeated. Yes, wanasema kuhakikisha watu wanakuwa sawa, wakiwemo wachezaji wao na watu wengine, wakiwemo benchi la ufundi, waliamua watake kuhususia mchezo. Ndipo viongozi wa CAF wakawa wameingilia kati na kuamua kwamba sasa Sehemu pekee ambayo USM Alger watapatumia kama dressing room na watafanya shughuli zao nyingine kama chumba chao binafsi wakati wa mechi ikiendelea, basi itakuwa ni ofisi ya manager wa uwanja. Ndio jambo kubwa ambalo USM Alger wamelalamikia na wametoa ripoti hiyo katika akaunti yao ya Instagram. Sasa ukitazama katika comment za wengine wanadai kwamba huenda hii ni mind game ambao wanacheza nayo USM Alger ili iweze kuondoa Yanga mchezoni kuelekea mchezo wa pili. Lakini wengine wanadai kwamba taarifa hizi ni za ukweli kwa sababu hata kama USM Alger ni official account wametoa taarifa hiyo, lakini ni kweli kwamba haikutumika chumba cha kubadilisha jezi. Kilichokuja kutumika ni chumba ambacho hakikuwa stahiki. Japo kama mkifanya makusudi jambo hilo na nyie mtapigwa faini, lakini kama kunakuwa kuna sababu maalum inaruhusiwa, afu mwisho wa siku wale waliosababisha hilo wanapigwa faini. So kinachosubiriwa ni kuona je, kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kuelekea mchezo huo, hasa upande wa CAF, na je ni adhabu ipi itatolewa, huku Jemedari Said akisema kwamba Yanga watapata adhabu nzito kulingana na hili lililotokea. Unalizungumziaje swala hili? Kwenye upande wa comment.